Mimi kuna makala moja niliandika nikasema vijana wanaangamia ndani ya Simba. Nimeweka mtego kwenye Teta na Mkai, nikasema je, tatizo ni hawa vijana wenyewe kutokuonesha kile walichokuwa nacho ama tatizo ni benchi la ufundi? Nikafanya katafiti kangu kadogo, nikaona kabisa kwamba hawa vijana wapo ambao walikuwa wana uwezo wa kuonesha kile walichokuwa nacho, lakini imani kutoka kwa makocha ni ndogo. Na ndio maana nilisema vijana wanaangamia ndani ya Simba. Nikaendelea kubainisha kwamba tofauti na Yanga, tofauti na Azam FC. Yanga inafahamika, vijana wao wengi sana katika sajili za hivi karibuni wamefaulu, ambao wametoka Mtibwa Sugar huko wamefaulu vizuri sana. Na ndio maana nikaenda mbali zaidi nikasema Mzize kama asingepewa imani na coach Nabi, Mzize tusingemzungumzia sasa mpaka kwenye national team tunabainisha kwamba Mzize kwa nini ameachwa. Sasa kuna kupewa imani na ile imani uliopewa na mwalimu kwenda kuionesha, hata ukipewa dakika 5. Ndio maana kwenye maisha pia ya kawaida, mtu akikuamini basi ichukue ile imani yake, mpe 99%. Ndio Mzize alichokifanya. Na ndio maana awali nilisema kabisa kwamba katika vijana ambao wana bahati kubwa sana ni Chasambi, Balua pamoja na Karabaka chini ya kocha Benchikha.
Karabaka.
Unadhani vijana hawa wanaweza kwenda kuonesha ushindani wa hali ya juu kwa wale waliowakuta kwa nafasi wanazocheza?
Mimi nafikiri kitu kimoja kikipatikana kwa hao vijana wanaweza kwenda kuperform na wakafanya vizuri katika kikosi cha Simba, pengine tofauti na vile ambavyo tumeona safari ya vijana wengi imekuwa maisha yao wanapokuwa wanaishi pale Simba.
Ndio. Yeah.
Kichwani Mkai, mentality inabidi ibadilike. Kuna msemo wazungu wanasema small team small mentality, big team big mentality.
Yeah.
Unapokuwa timu ndogo akili ndogo. Kuna namna ambavyo timu ndogo inajiendesha katika utaratibu na wanakuwa wanaendesha mambo yao katika akili ambayo ni ndogo. Lakini unapokwenda kwenye taasisi kubwa, maanake maarifa inabidi yawe makubwa, na maanake hata mchezaji unapotoka kwenye timu ndogo unapokuja kwenye timu kubwa, ukija na akili ndogo ambayo umetoka nayo kwenye timu ndogo, utashindwa kuperform katika timu kubwa.
Yeah.
Lakini mindset yako ikibadilika, ukijua ukubwa wa taasisi ambayo unakwenda kucheza ukilinganisha na ile ambayo umetoka mwanzo, basi kama una kipaji na coaching ikipatikana na imani ikipatikana, swala la kuperform kwa kweli kiasi cha muda.
Yeah.
Na kwamba hivyo nitakupa mfano pengine mmoja mpaka miwili. Mtu kama Mzamiru. Mzamiru yuko Simba tangu 2016. Mzamiru kwa sehemu kubwa ya miaka yake ya mwanzo akiwa Simba ilikuwa ni mguu ndani mguu nje. Lakini unamuona Mzamiru kila alipokuwa anapewa ile nafasi alikuwa ni mtu ambaye anaonesha. Na Simba walikuwa hata inapokuja issues za kipindi cha kuwaacha wachezaji kwenye kipindi cha usajili, ulikuwa huwaoni wakiwa wana consider kuachana kabisa na Mzamiru, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kwa namna yoyote ile huyu ni mtu ambaye akili yake imepevuka, anajua nini anatakiwa kukifanya uwanjani kulingana na muda ambao mwalimu ataamini kumpa, bila kuangalia ushindani ambao anakutana nao kwenye kikosi na kulingana na wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lake. Na mpaka hivi sasa hivi tunazungumza, of course ukiachilia mbali ujio wa Ngoma, ilikuwa ni pacha ya Mzamiru pamoja na Kanuti, ilikuwa ni pacha ya Mzamiru pamoja na Luanga, lakini kesi haikuwa hivi miaka ya mwanzo. Yeye alikuwa ni zaidi mtu ambaye anatazamwa ainuke aje achukue nafasi ya mtu, lakini kwa sababu akili yake ilishapevuka, alishajua matarajio na alijua nini anatakiwa kufanya, amekuja ameperform. Kibu of course pengine umri wake si mkubwa, pengine si mdogo kama ambavyo hawa vijana age zao zinaweza zikawa, lakini kuna issue pia ya mindset. Mimi sifikiri kama Kibu ni mchezaji mwenye kipaji zaidi kwenye kile kikosi, lakini hakuna shaka kuhusu, inawezekana pengine ndio mchezaji ambaye ana akili ambayo imekomaa zaidi. Inawezekana kichwani ni mchezaji ambaye anaonekana amepevuka zaidi kuliko baadhi ya wachezaji wengi. Kwa hiyo hiyo inakuja na rifaa vipi? Namna ambavyo kwanza mashabiki kuna namna ambavyo walikuwa wanaonekana kuwa wanamkataa kutokana na ukweli kwamba si mchezaji ambaye anaonekana kuwa na kile kipaji ambacho ni cha kushtua. Yaani kwamba machoni ukimtizama hivi hashtui sana kwa namna ambavyo anacheza.
Na alikuwa anamkataa, alikuwa anafanya hovyo, fyongo.
Of course. Lakini sasa ina maana kama angekuwa hayuko vizuri kichwani Mkai, ni rahisi sana kupotea kwamba mashabiki hawaniamini, performance yangu imekuwa ni ndogo.
Yeah. Sahihi.
Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye ana question uwepo wa Kibu katika kikosi cha kwanza.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku
Kamrudisha nani?
Robertinho.
Kamrudisha nani?
Robertinho of course. Lakini sasa nasema yote haijalishi mwalimu ni nani. Nafasi ya coaching inakuwepo, lakini kwanza inaanza na mchezaji mwenyewe. Unajua bidii ya mchezaji na akili ya mchezaji inapokuwa imepevuka, panapokuwa na kasoro za kiufundi kutoka kwa mwalimu unakuwa unaziona.
Lakini unakuwa hutii wasiwasi na mchezaji, unahisi kabisa kwamba huyu kichwani yupo tayari, kipaji kipo. Hapa sasa tunasema mwalimu, lakini kichwani ukiwa hujakaa sawa na ukiwa huonyeshi, hata kama kuna namna ambavyo mwalimu anakuwa hakupi imani, hata mashabiki wanakuwa hawawezi kwenda kukaa upande wako.
Yeah.
Mkai, kama naweza nikapata dakika moja.
Naam. Chagiza, chagiza, hamna shaka.
Mimi nachokisema, na Hatim of course ameongea vitu ambavyo vina make sense kabisa, lakini mifano ambayo amekuwa anaitolea na kitu ambacho nimekizungumza mimi yani kama vinakinzana.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho nasema mimi, makocha ambao wengi ambao wamekuja nchi hii wanashindwa kuwa develop technical players. Ukitolea mifano ya wachezaji wa katakuni, wachezaji ambao game yao imeegemea zaidi kwenye manguvu nguvu, tunao makocha wengi sana ambao wanaweza akawapa imani hao wachezaji na wakafanya vizuri. Unapomzungumzia Chasambi na Barua na Karabaka, alafu unapoenda kutolea mfano wa Mzamiru na Kibu, kuna mahala utakuwa unakosea. Game ya Kibu haipo sana kwenye technical, haipo sana kwenye ubunifu, haipo sana kwenye, yani ni ile minguvu nguvu yake isaidie timu kwenye ulinzi. Mzamiru naye atasafa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata coaching zao hawa watu wawili ni tofauti. Yani Kibu na Mzamiru wote utaambia tunendeni mkasafe pale yani, lakini coaching ambayo anatakiwa kupata Chasambi ni tofauti. Yule ni technical players. Game yake imeelemea zaidi kwenye ubunifu. Game yake imebase zaidi wakati ana mpira, nini ambacho anatakiwa kufanya. Ni mchezaji ambaye anapenda sana kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wake. Kwa hiyo unahitaji coaching ambaye atadevelop hicho. Na tukitolea mifano ya wachezaji wa namna hiyo kwamba kwa hawa makocha ambao wamekuja nchi hii ni wachezaji, ni makocha wangapi ambao wamedevelop technical players wetu? Hapo ndio kidogo mtihani unapokuja. Lakini kwa makocha ambao wamekuja alafu wakatukochia tu manguvu nguvu kwamba nenda kasafe uwanjani, au watu kama hao wapo wengi sana.
Au mfano mdogo tu kwa Onana wakati upo Robertinho na hivi sasa Benchikha.
Lakini
Si umeona utofauti?
nimeona utofauti kwenye mechi moja, kwenye mechi dhidi ya Wydad.
Ndio.
Nimeona kwamba amefanya vitu vizuri, ameweka kambani goli mbili, amejituma, amezuia.
Ndio.
Lakini kutoka kwenye mechi ya Wydad kuja mbeleni sijaona utofauti mwingine wote zaidi ya yeye kujituma uwanjani. Kuna kwenye game ya Wydad, Onana umeshafanya kila kitu vizuri. Tunategemea kwamba ukamatie pale pale ili uendelee kuitetea nafasi yako, isaidie klabu yako.
Sports Arena.